Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tunakuenzi Bwana siku ya leo tukisema wewe ni Mungu wetu na unastahili Baba, na tunajua ya kwamba upo pamoja nasi. Ulisema huwezi kutuacha ama kutuachilia mpaka mwisho wa dahari. Asante Baba kwa sababu ya uaminifu wako na fadhili zako, vile unatuongoza Bwana na kuzidi kujifunua kwetu. Ninaomba Bwana utusaidie kuishi maisha ambayo yanastahili Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, maisha ambayo yanastahili neno ambalo limefunuliwa. Takasa mioyo yetu na maisha yetu, mawazo yetu. Tunajua bila damu ya Yesu Kristo hatufai na hatujitegemei Bwana, lakini tunategemea damu ya mwanakondoo. Asante Baba, ninaomba ya kwamba uweze kuchukua hatamu, uweze kumiliki na kutawala kila mmoja wetu kupitia neno lako Bwana. Useme nasi na utusaidie kwa njia zote. Wale ambao wako na shida mbalimbali, na kusihi Baba uweze kuwatembelea na kusuluhisha kila shida iliyo katika maisha ya kila mwaminio. Baada ya mambo yote, sifa na utukufu ni zako. Tunajiweka mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba utuondolee nguvu za adui miongoni mwetu, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tutafungua kitabu cha Waamuzi mlango wa 4, Judges. Waamuzi mlango wa 4, tusome mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nasema hata alipokufa Ehudi, huyo ni mwamuzi alikuwa anaitwa Ehud, akafa, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Haroshethi wa mataifa alikuwa amiri wa jeshi lake. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Huyo akatuma mtu akamuita Baraka wa Abinoamu toka Kedesh Naftali, akamwambia, Je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri alisema, enenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 na wana wa Naftali na wana wa Zabuloni, nami nitakuvutia Sisera amiri wa jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi mwako. Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi. Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima wewe, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kedeshi. Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni waende Kedeshi, wakakwea watu 10,000 wakimfuata. Debora naye akaenda pamoja naye. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Baada ya kusoma maandiko hayo, ningetaka tuongee juu ya ushindi wa Debora na Yaeli ama Jael. Ushindi wa Debora na Yaeli. Hawa wote wawili ni wanawake, na ninaongea juu ya ushindi wao kwa sababu tunajua tunaishi maisha ya biharusi ama majira. Tunaishi majira ya biharusi. Mungu ametuma nabii, nabii ameleta neno na nabii ameenda zake, na sasa ni sisi tuko hapa katika jukwaa. Na wakati tunasoma juu ya hawa wanawake ambao walikuwa ni wacha Mungu katika Biblia, wanaonesha kivuli cha biharusi katika majira haya. Na Biblia inasema ya kwamba haya mambo yaliyoandikwa kule awali yaliandikwa ili yaweze kuwa ni kielelezo kwetu. Sisi tunaishi hapa mwishoni mwa dahari, tuweze kupata faraja kupitia kwa maandiko. Kwa hivyo huwa tunategemea Roho Mtakatifu atuongoze kwenye vinjia hivi, these passages, Aweze kutuonesha siri ya Mungu, aweze kutuonesha siri ya Mungu kwa biharusi iliyofichwa katika maandiko. Na kwa sababu hawa ni wanawake na hawa wanawake ni wacha Mungu, wote wawili wanaonesha hatua tofauti za biharusi wa Yesu Kristo. Wanaonesha mambo tofauti ya biharusi wa Yesu Kristo. Na tunaona hivi wakati huu wa Debora, Israeli waliasi Mungu baada ya Ehud ambaye alikuwa ni mwamuzi hapo awali, baada yake kufa wakamuasi Mungu, na wakati walimuasi Mungu, Mungu akawaachilia mikononi mwa adui. Na hiyo ni kawaida ya Mungu ya kwamba wakati watu wake wanamuasi, basi anaachilia mateso juu yao kama adhabu, ili waweze kumrudia Mungu, wamlilie, aweze kuwanasua ama kuwakomboa tokana na hali hiyo. Na hata mwaminio binafsi, wakati anamkaidi Mungu, Mungu anaachilia adhabu juu ya huyo mwaminio, na huyo mwaminio anateseka. Mungu anaachilia adhabu juu ya huyo mwaminio, mwaminio huyo anateseka kwa sababu ya kumkaidi Mungu, hata katika ngazi ya mtu binafsi. Ndio sababu wakati mwingine nabii alikuwa katika foleni za maombi, anaona mtu ambaye amenaswa na pepo, na anaona huyu mtu kuna mahali alikaidi Mungu, kuna kitu ambacho alifaa kufanya na hakufanya, ama kuna kitu ambacho hakutakiwa kufanya lakini alifanya, na hiyo ndio sababu Mungu aliachilia roho mchafu kuweza kumtesa. Ndio maana nabii alikuwa anasema lazima mtu atubu wakati anakuja kwenye mstari wa maombi, ili Mungu aweze kumsaidia. Ni lazima atubu kwanza, ili Mungu aweze kuondoa huyo pepo ambaye anamkandamiza. Kwa hivyo Mungu akaachilia hawa watu wakaanza kuteswa kwa njia kubwa sana miaka 20, na ni kwa sababu walimuasi. Si kwamba Mungu huwa anaadhibu watoto wake, ni wao wanajiletea adhabu wakati wanakaidi Mungu. Na ushindi wetu pia unatokana na kumtii Mwenyezi Mungu. Si vile utapigana sana, ushindi wetu unatokana na kumtii Mungu na kujisalimisha kwake. Wakati unatii Mungu na unajisalimisha kwake, basi atakupatia ushindi. Hakuna hali ambayo itasimama mbele yako. Ndio sababu Mungu alimwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa amekufa, inuka sasa uongoze hawa watu wavuke Yordani, waingize katika nchi ya ahadi na uwapatie urithi wao. Na hakuna mtu ambaye atasimama mbele yako. Lakini hapa kuna jambo la kuangalia sana. Sheria hii ambayo nilipatia Musa na sasa iko mikononi mwako, usiende kushoto ama kulia, lakini ukae na hili neno sawasawa na vile nilipatia Musa. Ukifanya hivyo, hakuna adui ambaye atasimama mbele yako. Na hiyo inakuonesha ya kwamba ili tuweze kuwa na ushindi, si vile tunajua kupigana sana, ni vile tunaweza kujisalimisha kwa Mungu na vile tunaweza kumtii kwa njia zote ili apigane kwa niaba yetu. Baadaye ukiangalia vita katika nchi ya ahadi, unaweza kuona vile Mungu alisaidia wana wa Israeli. Anadondosha mawe ya theluji kutoka angani, anatuma wadudu wengine, na wale waliuawa kwa njia hizo walikuwa ni wengi kuliko wale waliouawa kwenye uwanja wa vita na upanga. Hapa tunaona Israeli walikuwa wakaletwa chini ya mamlaka ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Jabin, ambaye alikuwa ni mfalme wa Canaan, na alikuwa na kiongozi wa majeshi yake ambaye alikuwa anaitwa Sisera. Kiongozi wa majeshi yake ambaye alikuwa anaitwa Sisera. Na kupitia njia hiyo walikandamiza Israeli sana, waliwakandamiza sana kwa njia kuu kwa miaka 20. Na kwa sababu tunasema yale mambo ni kivuli kwa mambo yaliyo katika Agano Jipya, tunajua siku ya leo ya kwamba kuna nguvu za shetani nyingi sana ambazo zinaandamana na waaminio ama zinawanyemelea waaminio ama kupigana nao. Tunajua hivyo kuna ulimwengu, nguvu za giza, na hizo nguvu za giza shetani analeta ili zianze mpaka kuamsha tamaa ya mwili katika maisha ya waaminio. Ni vita vikali sana vinaendelea. Kinyume na wana wa Israeli, sisi hatupigani vita vya silaha kule uwanjani na mikuki na bunduki na mambo kama hayo. Tunapigana vita vya kiroho. Wale walikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, na mambo yajayo ndiyo haya siku ya leo, na tunapigana vita vya kiroho.
Na tunapigana dhidi ya ufalme wa giza, ufalme wa shetani, mapepo, nguvu za anga. Hayo ndio tunapigana nayo, na kwa hivyo huwezi kutumia silaha za kawaida kupigana vita vya kiroho. Ni lazima tuweze kuwa na silaha za kiroho. Na Biblia inasema ya kwamba silaha zetu ni kuu, zina uwezo wa kuangusha ngome na kila wazo ambalo linajiinua dhidi ya Kristo. Na bi harusi, ili mradi mwili haujageuzwa, atakuwa na vita. Tutakuwa na vita ili mradi miili yetu haijageuzwa, tutakuwa na vita. Vita vitakoma wakati mwili wako utageuzwa uweze kuwa ni mwili wa utukufu. Kwa hivyo Israeli wakateswa sana na hawa watu kwa miaka 20, na ni wao wamejiletea hili jambo, kwa sababu wakati walimwasi Mungu, basi Biblia inasema Mungu akawauza katika mikono ya huyu mfalme wa Kanaan pamoja na kiongozi wake wa majeshi ili waweze kuwatesa. Na wakaanza kumlilia Mungu. Na unajua wakati ambapo unajua umekuwa katika hatia na unaanza kutubu na unatubu kwa dhati kutoka kilindi cha moyo wako, Mungu ataondoa kile kiboko juu yako. Mungu atakupatia relief. Ataondoa kile kiboko juu yako wakati unaamua utatubu na unatubu kwa dhati, Mungu ataondoa adhabu juu ya maisha yako. Adhabu inasalia juu ya maisha ya mwaminio wakati wowote ambapo anazidi katika ule ukaidi. Lakini akiachana na ukaidi yule mwaminio, basi adhabu inaondolewa juu ya maisha yake. Na hapa tunaona wanawake wawili. Kwanza tunaona huyu ambaye alikuwa anaitwa Debora, na alikuwa ni nabii wa kike. Maandiko yanasema hivyo. Na unajua akiwa hivyo ni mfano wa biharusi wa Yesu Kristo. Huyu nabii wa kike ni mfano wa biharusi wa Yesu Kristo, kwa sababu biharusi wa Yesu Kristo siku ya leo neno la Mungu limemjia. Neno la Mungu lilijia manabii katika Agano la Kale, na siku ya leo neno la Mungu limemjia biharusi. Nabii wakati anachukua kalamu na kuandika ule unabii ambao unahusiana na biharusi na neno, kuna mahali panasema hii ndiyo siri. Neno limo ndani ya biharusi, the word is in the bride. Biharusi amejiliwa na neno, sasa anafanywa nabii kwa njia hiyo. Na wakati Yohana anapokea hicho kitabu, ni hilo neno linaingia ndani yake. Na Yohana akaambiwa, na tunajua na tumesema daima na ni hakika ya kwamba Yohana alikuwa anasimamia biharusi. Tunajua ya kwamba Yohana akisimamia biharusi, alipokula kitabu pale katika maono kule Patmo, aliambiwa lazima atabiri tena. Nabii anasema roho yule ambaye alikuwa ndani yake anakuja ndani ya biharusi, the same spirit, ili aweze kuendelea na jambo hilo. Na sasa huyu alikuwa ni nabii wa kike, na wakati Israeli wamemwendea kwa vile ambavyo mambo yamekuwa magumu sana, wakitaka kujua mapenzi ya Mungu ni yapi na watatokaje katika hii hali, akaanza kutoa maelekezo, giving instructions. Akasema mtumane mahali kuna mtu anaitwa Barak, mumuite alete Naftali na wengine pamoja, alafu mkoe kule muende mkapigane na wale watu. Alijua la kufanya na neno. Vile nabii anasema ya kwamba hii ndiyo siri, neno liko ndani ya biharusi, na biharusi akiwa na hilo neno anajua namna ya kujiendesha, anajua la kufanya na neno. Na huyu mwanamke alikuwa na neno la Mungu kwa sababu ni mfano wa kanisa la Mungu aishie katika Agano Jipya. Na wakati walimuendea wakitaka ushauri vile wanaweza kupata ushindi baada ya kuteswa muda mrefu namna hii, alijua la kufanya na neno, manake aliwaambia kile ambacho wanahitaji kufanya. Na ili bi harusi aweze kuwa katika hiyo hali, ni lazima apokee neno la Mungu ndani yake, na hilo neno lifanywe hai na Roho Mtakatifu. Kwa sababu brother sister, wakati unapokea neno ndani yako ambalo limefunuliwa na neno hilo linafanywa hai na Roho Mtakatifu, ujue ya kwamba ni mawazo ya Kristo unapokea ndani yako, na mawazo yako yanazidi kuondolewa ili mawazo ya Kristo yaweze kutawala ndani yako. Ni nia ya Kristo inafanya kazi, na nia ya Kristo ni kinyume kabisa na nia ya mwanadamu. Ndio sababu tunasema mapenzi yako yafanyike, mapenzi yetu yavunjike, mapenzi yako yafanyike. Na Debora hapo wakati anatoa maelekezo ni kivuli cha Yesu, cha biharusi wa Yesu Kristo aliyepokea neno, na baada ya kupokea neno likihuishwa anapata nia ya Kristo na anajua la kutenda na neno, anajua namna anaweza kuelekeza.
Hali ikiibuka anajua namna ya kutenda, kwa sababu siyo yeye, ni lile neno likiwa hai ndani yake linamuongoza. Ni mawazo ya Bwana Yesu Kristo. Na ndiyo sababu nabii alisema kuna kanisa ambalo liko barabarani likija, na hilo kanisa, ile sehemu ya kimwili ya binadamu ambayo inamuongoza itatoka siku moja, na hilo pengo litajazwa na Roho Mtakatifu. Na hilo pengo likijazwa na Roho Mtakatifu, hawa watu wakinena, neno hilo litaenda kama umeme kutimiza kile ambacho wametamka. Anasema the word will flash like lightning. Neno litaenda kama umeme kutimiza kile ambacho wametamka. Anasema hilo kanisa liko njiani likija. Ninaamini ya kwamba sisi ni sehemu ya hilo kanisa. Ninaweza kusema hilo kanisa limewasili. Naweza kusema ya kwamba sisi kwa uteuzi wa Mungu ni sehemu ya hilo kanisa, kwa sababu hakuna mambo mengine tunaangalia katika siku zijazo, kana kwamba kuna kizazi kingine kinakuja. Tumefika mwisho, na kama tumefika mwisho, ni sisi tuko kwenye jukwaa, ni lazima tutimize kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili ya maisha yetu. Lazima tufanye hivyo. Na huyu mwanamke Debora, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaishi chini ya mti wa mtende, palm tree. Na mti wa mtende katika maandiko unamaanisha victory, unamaanisha ushindi. Kwa hivyo ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa ushindi. Ndio sababu alikuwa anaishi under the palm tree, ni kusema alikuwa anaishi maisha ya ushindi. Kwa sababu alikuwa anaishi hapo daima chini ya ule mti wa mtende, ni kusema alikuwa anaishi akiwa na ushindi. Biharusi akiwa na imani kamilifu, nabii anasema imani hiyo kamilifu inamiliki kila hali. Na kumiliki kila hali inamaanisha ya kwamba tunaishi chini ya mtende kwa sababu tunakuwa na ushindi kila wakati. Ikiwa ni imani kamilifu, haijui kushindwa, inamiliki na kushinda hali zote. Na imani ni mfalme. Lakini wakati ambapo walimtaka awasaidie kupigana vita, alisema ya kwamba aliwaambia waende waite mtu mmoja ambaye anaitwa Barak ama Baraka hapa kwa Kiswahili, waende wamuite, na akapatiana maelekezo kile ambacho Barak anatakiwa kufanya ili waweze kuwa na ushindi. Kwa hivyo unaweza kuona jambo lingine hapa ya kwamba huyu mwanamke, kuna mwanaume ambaye wataungana naye katika vita hivi. Unaona jambo hilo? Na wakati Baraka alitumwa, alisema siendi peke yangu, tunaenda na wewe. Alimwambia Debora, tunaenda na wewe katika vita. Nabii anasema Mungu hawezi kufanya kitu bila wewe, kwa sababu wewe ni miguu yake, wewe ni macho yake, na wewe ni mikono yake. Sisi ndiyo vyombo ambavyo ameteua kuweza kumsimamia saa hii, kuweza kuwa mashahidi wake. Ndio sababu Ufunuo 22 mstari wa 17 inasema Roho na biharusi. Roho ni Mungu, ni mwanaume, biharusi ni kanisa, ni mwanamke. Roho na biharusi wanasema njoo. Kwa hivyo Roho na biharusi wameungana tayari. Na wakati Debora aliungana na Baraka katika vita, Baraka hakuwa mumewe, waliungana tu kwa sababu ya kufanya vita. Baraka hapa ni mfano wa Kristo kwa sababu ni mwanaume, na Debora ni mfano wa kanisa. Sasa walipoungana hawangeweza kushindwa. Na ni kama siku ya leo tunaona vile ujumbe unasema kuna muungano wa siri baina ya bwana harusi wa mbinguni na bi harusi wa duniani, invisible union. Na Mungu akiungana na bi harusi, hakuna hali ambayo inaweza kusimama mbele yake. Hakuna hali itasimama pale hawa wawili wakiungana. Na wakaweza kuungana Barak na Debora ili waangamize huyu adui ambaye alikuwa amewalemea. Na ukisoma Biblia hapo chini inaonyesha ya kwamba wakati walienda kupigana walitumia upanga na wakaangamiza lile jeshi lote la adui wakitumia upanga. Na unajua hapa siku yetu katika Agano Jipya upanga sio upanga wa kawaida, ni neno lililo hai. Is the living word of God. Huo ndio upanga ambao tunatumia, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba neno la Mungu ni upanga wa Roho Mtakatifu. Upanga ni neno lililo hai. Wakati Musa na Eliya watainuka ili waweze kuleta ujumbe kwa wana wa Israeli baada ya biharusi kunyakuliwa, Musa na Eliya wainuke, watakuwa na ule upanga. Ndio sababu unaona mtu akiwaguza Moto unatoka kwenye vinywa vyao na kuangamiza adui. Brother, sister, wakati neno linafanywa hai ndani yako, wakati unaanza kunena kwa njia ya uvuvio, kama ungejiona kiroho, ni moto huo unatoka ndani yako. Moto unatoka kwa kinywa chako, moto ambao unaweza kuangamiza adui. Wakati unapigana vita, hatutumii silaha za kawaida, tunatumia silaha za kiroho. Silaha zetu ni nyingi. Imani ni silaha yetu. Jina la Yesu ni silaha yetu. Damu ya Yesu ni silaha yetu. Kuwa mwenye haki ni silaha yetu. Hizi ni silaha za kiroho. Ni silaha za kiroho. Neno la Mungu ni silaha yetu, ni upanga wa roho. Maombi ni silaha yetu. Tuna silaha za kila aina kwa ajili ya vita. Tuna silaha za kushambulia na silaha za kukinga. Offensive and defensive weapons katika mambo ya kiroho. Ningetaka tusome, tuendelee hapo chini kidogo katika hicho kitabu cha Waamuzi mlango wa 4. Sasa wamejihami na sasa wanaenda kushindana. Kisoma mlango wa 12 unasema, watu wakamwambia Sisera. Sisera huyu alikuwa ni kiongozi wa majeshi ya yule mtu ambaye anaitwa Jabin, na huyu naye alikuwa ni mfalme wa Kanaan. Najua wakati Yoshua alikuwa anatoa hao watu wa Kanaan kutoka nchi yao ili Israeli wachukue nchi hiyo, Biblia inasema ya kwamba hawakuangamiza hao watu kabisa. Hata Mungu kuna watu aliacha huko Kanaan ili aweze kuwa anajaribu Israeli akitumia hao watu. Kuna watu wengine Mungu aliacha huko. Wakati mwingine Israeli wakimwasi Mungu, Mungu anaachilia wale watu waanze kutesa wana wa Israeli. Mungu anatumia wale watu kama kiboko kuwatesa wana wa Israeli. Vile ambavyo Mungu huwa anatumia pepo ili wanyanyase muaminio ambaye amekaidi neno la Mungu. Mungu anaachilia pepo kwa sababu hata pepo wako chini ya mamlaka ya Mungu. They are at his command. Unaona? Ili waweze kutesa muaminio, mtoto wa Mungu ambaye amekaidi Baba. Na Mungu alifanya hivyo na wana wa Israeli hapa. Watu wakamwambia Sisera ya kwamba Baraka mwana wa Abinoamu amekwea, amepanda kwenda mlima wa Tabori. Sisera akayakusanya magari yake yote, magari ya chuma 900 na watu wote waliokuwa pamoja naye, toka Haroshethi wa mataifa mpaka mto wa Kishoni. Yaani alikuwa na jeshi kubwa sana. Lakini jeshi kubwa haliwezi kusaidia mtu ikiwa Mungu hayuko pamoja naye. Kile kinasaidia ni uweze kuwa mwaminifu kwa Mungu na atapigana vita vyako. Debora akamwambia Baraka, haya inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori na watu 10,000 wakamfuata. Ameshaambiwa ya kwamba atapata ushindi katika vita. Nasi tunajua maandiko yanasema ya kwamba tutakuwa na ushindi. Ujumbe umeshatuambia kwamba tutakuwa na ushindi, na kile tunahitaji kufanya ni kufuata maagizo ya neno bila kwenda kushoto ama kulia. Bwana akamfadhaisha Sisera na magari yake yote na jeshi lake lote kwa makali ya upanga mbele ya Baraka. Basi Sisera akashuka katika gari lake akakimbia kwa miguu. Jeshi lake lote limeangamizwa. Na imembidi akimbie kwa sababu jeshi lake limeangamizwa. Nabii alisema gurumo saba zikinenea lile kundi dogo, watakuwa na uwezo wa kufunga mbingu na uwezo wa kukata na kukatakata vipande. Kwa sababu ni neno la Mungu limefanywa hai ndani yao, watakuwa na ule uwezo. Sasa jeshi lake lote limeuawa, ameachwa peke yake. Kiongozi wa majeshi ameachwa bila jeshi. A commander with no army. Naona? Yaani hana nguvu hapo kwa sababu alikuwa anategemea hilo jeshi. Sasa amekimbia, ametoroka, lakini Baraka akayafuatia magari na jeshi hata Haroshethi wa mataifa, na hilo jeshi lote la Sisera likaanguka kwa makali ya upanga. Ameachwa bila jeshi. Hakusalia hata mtu mmoja, jeshi limeisha. Na amesalia peke yake akiwa komanda wa jeshi ambalo halimo, na akatoroka. Lakini Sisera akakimbia kwa miguu Akaifikiria hema ya Yaeli mkewe Heberi. Sasa mwanamke mwingine ameanza kuletwa katika picha hapa. Yule mwanamke wa kwanza pale, Debora, ni mfano wa biharusi, amehusika wakiwa na Baraka katika kuangamiza jeshi hili lote. Mwanamke wa pili sasa ameanza kutokea katika picha ili aweze kuangamiza Sisera ambaye amesalia baada ya lile jeshi kuangamizwa. Amina. Lakini Sisera akakimbia kwa miguu akaifikiria hema ya Yaeli mkewe Heberi Mkeni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi Mkeni. Yaeli akatoka, kwa Kiingereza ni Jael, akatoka kwenda kumlaki Sisera. Akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Ana kiu huyu Sisera kwa sababu ametoka katika uwanja wa vita, jeshi lake limeangamizwa, amesalia akiwa peke yake, amesalia akiwa kiongozi wa majeshi na hana jeshi. Ni kama cowboy ambaye anavaa kofia ya cowboy lakini hana ng'ombe. He is all heart and no cows. Kofia tu lakini hakuna ng'ombe. Akafungua chupa ya maziwa, akampa kunywa, akamfunika. Alikuwa anaomba maji lakini sasa amepatiwa maziwa ambayo atamfanya kulala haraka, kwa sababu Mungu yuko kinyume naye. Biblia inasema ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani huyo anaweza kuwa kinyume nasi? If God be for you, who can be against you? Na hata mtu akiinuka kinyume nawe ataangamizwa. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awaye yote akija na kukuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mjibu, la, hapana. Sasa nataka alale, alafu huyu mwanamke aweze kuwa watchman ili sasa amsaidie kunusuru maisha yake. Hivyo ndivyo anafikiria. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatoa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa. Alidhani anaenda pale ili aweze kusaidika, lakini alienda pale kuangamizwa. Na tazama, Baraka alipokuwa akimfuata Sisera, Yaeli akatoka ili kumlaki, akamwambia, njoo nami nitakuonesha yule mtu unayemfuata. Basi akamwendea, na tazama, Sisera amelala humu amekufa, na hicho kigingi ni kama msumari umewekwa hapa ama rivet, kilikuwa kipajini mwake. Basi hivyo Mungu akamshinda Yabini mfalme wa Kanaani mbele ya wana wa Israeli siku hiyo. Mkono wa wana wa Israeli ukazidi kupata nguvu juu ya Yabini mfalme wa Kanaani hata walipokuwa wamemwangamiza Yabini mfalme wa Kanaani. Ukiangalia mambo hayo vile wameenda, yameanza pale na Debora kwanza. Na Debora yeye ndiye alikuwa na tabiri, anasema mnafaa mfanye hivi na vile, kwa sababu ni mfano wa Yesu, biharusi wa Yesu Kristo, akiwa na nia ya Kristo, akiwa na mawazo ya Yesu Kristo. Na ili tuweze kuwa na mawazo ya Yesu Kristo, la kwanza ni kuamini neno ambalo limefunuliwa, na kisha neno hilo linafanywa hai na Roho Mtakatifu. Likifanywa hai na Roho Mtakatifu, unajua namna ya kujiendesha, kwa sababu ni yeye anakuongoza kutoka kule ndani. Vile Yesu alikuwa anaongozwa na Mungu Baba, Yohana 5:19, na kusema sifanyi chochote ila kwanza nione Baba akifanya. Hivyo ndivyo biharusi anaongozwa siku ya leo na Yesu Kristo, ya kwamba hafanyi chochote kwa kudhamiria, lakini ni Mungu ananena akiwa ndani yake, anamwambia fanya hivi, elekea hapa. Na nabii anasema biharusi atakuwa na hivi, asema Bwana, ni kusema atakuwa na neno, na kama hakuna neno hatashirikiana na mtu yoyote. Ana hivi asema Bwana, la sivyo ananyamaza. Haleluya. Sasa angalia hapa, akawaambia vile ambavyo watafanya, kwa sababu nabii alisema biharusi atakuwa na nia ya Yesu Kristo, na akiwa na nia hiyo basi atajua la kufanya na neno, na hataongozwa na mawazo ya binadamu, ataongozwa na nia ya Yesu Kristo, kwa sababu ameshakuwa mmoja na Kristo na Kristo anamuongoza kutoka ndani. Sasa wakati alipatiana yale maelekezo na akashikana na Baraka, na ni mfano wa Kristo na biharusi pamoja, Kama vile maandiko nimesema hapo awali, kwa mfano wanasema katika Ufunuo 22 na mstari wa 17, Roho na biharusi wanasema njoo. Combination ya wawili. Roho ni mwanaume, ni Kristo, na biharusi ni mwanamke, ni kanisa. Wako pamoja, wanasema njoo. Wameungana kufanya vita wakati wa mwisho pamoja. Na tunaona hapa Baraka huyu akitumia upanga walimwangamiza kabisa. Waliangamiza kabisa jeshi la huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Jabin. Kiongozi wa majeshi alikuwa anaitwa Sisera, wakaangamiza hili jeshi. Tumeona kile ambacho kilifuata pale. Wakati jeshi limeangamia na kiongozi wa majeshi ameachwa akiwa peke yake. Jeshi lake limeangamia, ameachwa akiwa peke yake. Najua huyo ni biharusi kupata ushindi. Kuangamiza jeshi la shetani inamaanisha ya kwamba ni kuangamiza ama kudhibiti mambo yote ambayo yanasumbua muaminio ya kimwili. Mwili na nafsi na roho zinawekwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu unajua shetani anapenda sana kuingilia senses ama hisi za mwanadamu ili aweze kumtesa. Tunajua ya kwamba ndani yetu kuna milango 11. Milango mitano katika mwili, mitano katika roho na mlango moja katika nafsi. Na hata wakati unazaliwa mara ya pili, unajazwa kwa Roho Mtakatifu, shetani ametolewa ndani ya nafsi wala hawezi kuingia pale tena. Anapenda sana kuchezea akili zako za mwanadamu, roho yako. Ndio sababu hata mtu akiwa na Roho Mtakatifu, mara kwa mara mawazo machafu yanapita juu yako. Vile nabii anasema ya kwamba huwezi kuzuia nyuni wa angani kupita juu yako, lakini unaweza kuwazuia kujenga kiota. Yaani yale mawazo yasikushike na yaweze kuwa na mamlaka juu yako. Ni majeshi yale ya adui tunaweka chini ya miguu yetu. Adui mkubwa sana si kule nje, ni wewe. Unasema okay, mimi sikuwa nimemaanisha hivyo, ni hawa waliniwekea mtego wakanipatia pombe kidogo nikanywa. Shida haikuwa ni wale. Hata kama walikuwekea mtego ukanywa pombe kidogo, shida haikuwa ni wale. Shida ni kwamba ndani yako kulikuwa na tamaa. Hiyo tamaa iko ndani yako ndio ilifaa kung'olewa, hivi kwamba hata kama ungekutana na pombe pale ungehisi kutapika kwa sababu tamaa hamna. Ama ndugu waseme, unajua mimi sijui, walileta hiyo msichana alikuwa nusu uchi wakanitega. Shida sio hiyo. Shida ni kwamba ndani yako kulikuwa na tamaa. That is why you responded. Shida kubwa sana ya kila mmoja wetu ni yeye mwenyewe. Shida yangu ni mimi. Na hayo mambo ndio tunapigana nayo, na ndio shetani anatumia, yanafaa yawekwe chini ya miguu yetu. Yawekwe chini ya miguu yetu. You see that? Na wakati huyu mtu alikimbia, Sisera alikimbia akakuta huyu mwanamke ambaye anaitwa Yaeli, jeshi lake limeangamizwa. Na huyo ni muaminio akishinda mambo yote. Na adui wa mwisho kuangamizwa ni kifo. Maandiko yanasema hivyo. Kifo katika mwili ndicho kitu ambacho kinafaa kisalie, lakini mengine yote yanafaa yawe chini ya miguu yako. Tamaa za ulimwengu chini ya miguu yako. Kutokuamini chini ya miguu yako. Kuwa na uoga katika moyo chini ya miguu yako. Mambo hayo yote yanawekwa chini ya miguu yako, na adui wa mwisho ni mauti katika mwili. Is death in the flesh. Tutashinda hata huyo adui kwa sababu miili yetu itageuzwa. Sasa akakimbia akakuta na yeye ndiye amesalia pale, adui wa mwisho. Akaingia katika hema pale, na wakati ameingia katika hema akapata huyu mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa ndani ya hema. Alikuwa katika tent vision. Na tent vision hapo ndio mpaka mwili unageuzwa. Adui wa mwisho anaangamizwa hapo katika ono la hema. Yaeli alikuwa katika tent vision. Tunajua kuna ono la hema na ni mvuto wa tatu. Tunajua jambo hilo. Akaingia pale, na wakati ameingia pale adui wa mwisho akakuta huyu mama. Na huyu mama alikuwa na nyundo. Na nyundo pia inasimamia neno kwa njia nyingine. Kuna mahali maandiko yanasema katika Yeremia nadhani 23 ama mahali anasema neno la Mungu ni nyundo. Tumeona pale neno la Mungu liishilo ni upanga, neno la Mungu pia ni nyundo. Na hili neno ni hili litageuza miili hii. Wakati nabii aliulizwa, eleza namna bi harusi atakavyogeuzwa mwili mwishoni mwa dahari. Explain the mystery of the translation of the bride. Akasema ya kwamba lile neno ambalo umeamini Mwili mpya utaanza kutengenezwa ukizunguka neno hilo. Lakini sio neno mawazo, is a being. Neno hili ambalo tunaongea juu yake ni mtu ambaye amefanyika ndani yako. Ni yule mtu Kristo ameungana na nafsi yako, hilo ndilo tunaita neno. Na anasema mwili mpya utatengenezwa ukizunguka neno hilo. Ni kusema mauti yanaanza kuangamizwa kutoka ndani. Right? Yanaanza kuangamizwa kutoka ndani ya hema. Najua mwili wako ni hema. You understand that? Mwili wako ni hema, mauti yanaanza kuangamizwa kutoka kule ndani ya hema. Kwa sababu mwili mpya unatengenezwa ukizunguka hilo neno ambalo limefanyika mwili ndani yako. Na mwishowe huku nje mauti yatamezwa na kutokufa. Mortality will be swallowed up by immortality. You see that, brother? Sasa huyu mwanamke akitumia nyundo, na nyundo pia ni mfano wa neno la Mungu, akaua huyu mtu, na huyu mtu wakati alipigwa hapa na ile rivet ilienda ikaingia mpaka kwenye ardhi. Nabii anasema mvuto wa tatu utamfunga yule mamba. Sisera ni mamba amefungwa pale. He has been fastened to the earth. Amefungwa pale, na unajua mamba ni hali yoyote ya kishetani. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nimewapatia nguvu zote dhidi ya nguvu za adui. I give you power over all the power of the enemy. Na nabii anasema imani kamilifu inamiliki hali zote. Imani kamilifu itamfunga yule mamba. Na Sisera ndiye alikuwa wa mwisho kuuawa hapa. Paulo anasema ya kwamba adui wa mwisho kuangamizwa itakuwa ni mauti katika mwili. Baada ya wewe kuwa na hatamu juu ya haya mambo mengine yote, tamaa zote za ulimwengu, kutokuamini, uoga, mambo hayo yote, tabia za kilimwengu zinawekwa chini ya nguvu zako, basi kile kinasalia ni kugeuzwa mwili. Vile ambavyo Sisera ndiye alikuwa wa mwisho kuuawa katika lile jeshi lake. Kwa sababu yale yao ni mambo ya kimwili, yetu ni mambo ya kiroho. Lakini yale mambo yao ya kimwili yanatoa picha ya mambo yetu ya kiroho. Sasa unaona Yaeli hapa pia ni mwanamke ambaye alikuwa katika ono la hema, alikuwa ndani ya hema, ni mfano wa biharusi ambaye yuko katika tent vision, na akiwa hapo anaangamiza adui wa mwisho. Katika hiyo tent vision ni kumaanisha ya kwamba adui wa mwisho na ambaye tunajua amekuwa akitutesa ni mauti katika mwili. Adui wa mwisho ataangamizwa kwa sababu mili yetu itageuzwa. Na mili yetu itageuzwa, tunajua kwamba tutaenda ng'ambo ile nyingine. Na hatutakuwa na hizi shida, shida zetu zitamwagika mara moja. That's where we are, my brother. Ya kwamba hawa wanawake wawili wakati wanapata ushindi ni mfano wa biharusi wa Yesu Kristo. Biharusi ana hivi asema Bwana, biharusi ana nia ya Kristo, biharusi ana imani kamilifu, na hivi karibuni utu wa neno ulio ndani yetu utageuza miili yetu. Adui wa mwisho atashindwa. Ningetaka tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Baba, pokea sifa na shukurani. Tunaenzi jina lako tukisema unastahili. Mungu wetu, naomba ya kwamba utusaidie. Tunaposoma neno tunaweza kujiona katika maandiko, maana uliweka picha pale katika neno, ukijua katika siku zijazo bi harusi ataweza kufunguka macho ya kiroho na ataweza kuona yale mambo umeweka pale kwa ajili yake, ili tuweze kujua namna ya kusimama saa hii. Ninaomba utusaidie kila mmoja wetu, hasa hii imani kamilifu iingie ndani ya kila mmoja wetu kupitia ufunuo wa neno. Roho Mtakatifu ahuishe kila mmoja kwa njia kamilifu, tuweze kupata ushindi juu ya changamoto zote zilizo katika ulimwengu na ambazo Bwana zinapigana na mwaminio. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha maisha, haya mambo yote Bwana tusaidie kuweza kuyashinda kwa jina la Yesu Kristo. Maana unataka washindi katika kila kizazi. Ndio maana katika nyakati za kanisa umetoa ahadi kwa mwaminio, mshindi wa kila kizazi. Tusaidie kila mmoja wetu aweze kuwa na ushindi. Ninaomba Bwana utusamehe dhambi zetu, chunguza mioyo yetu, chochote ambacho si neno uweze kukitoa nje yetu. Chunguza nia zetu Baba, chochote ambacho ni kasoro na ni kinyume na mapenzi yako uweze kukitoa na utuvike na haki yako. Mtembelee kila mmoja wetu siku ya leo.
Unajua upungufu wa kila mmoja wetu. Basi wewe Bwana ndiwe utoshaye. Ninakualika katika maisha ya kila mmoja wetu, uje siku ya leo umchunguze na umsaidie kwa njia zote. Asante Baba, wote ambao ni wagonjwa ninakusihi uweze kuwaponya. Pokea sifa na shukurani. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.